Jamani, msiturekodi basi mpaka mtuzalilishe hivi mnapotushuti wenyewe
Taulo hilo kabisa hilo, taulo hilo.
mtumishi. Msiturekodi jamani, msiturekodi lakini mbona mnanizalilisha hivi jamani?
Amna.
Msiturekodi lakini jamani, jamani sina raha mimi.
Mtusamee Mama Hadija.
Sawa, mtusamee.
Na mtazamaji, haya ndiyo yanayoendelea humu ndani, na hili ni fumanizi la pili. Mama Hadija baada ya kufumaniwa pale awali akiwa na mchungaji alikiri kuwa ameacha, lakini leo tena kafumaniwa na mchungaji huyo huyo, na mchungaji mwenyewe alikiri kuwa ameacha, lakini kwa bahati mbaya bana kumbe wamenogewa. Lakini mtatusamee Mama Hadija. Mtazamaji, humu ndimo wanamoishi Mama Hadija yeye na mwanaye, lakini kwa bahati mbaya ameamua kufanya humu katika hiki chumba yeye na mchungaji. Bana, hivi ndivyo unavyojionea hali halisi ilivyo.
Niwapeleke maana mimi sitaki mambo mengi, sitaki ugaigai. Si mnanielewa? Maana nimechoshwa na tabia za huyu mama. Kila siku afadhali ya jana. Nimechoka mimi. Hodi.
Nani?
Mchezaji wa Manchester.
Umekucha sasa.
Kama kawaida yangu, sipoi siboi.
Nilijua tu mambo yako kama hivyo yametrendisha, yani wewe dada uchoki.
Yaani mimi wewe Mama Hadija, siku ya kukuacha wewe ni ile siku ambayo nitahakikisha mimi umeacha ya mambo yote yasiyoeleweka.
Jamani. Yaani huyu dada kutoka miguu huko juu juu kuja kunigongea. Mmefuata nini hapa muda?
Tumekuja kupata ushuhuda wa pili leo.
Ushuhuda wapi wa kazi gani we dada?
Maana mchungaji kazi yake humu ndani anatoa maombi, sisi tumefuata ushuhuda.
Jamani, jishikilieni, nchi ya uhuru hii jamani. Kila mtu afanya uhuru wake.
Ah, wewe sio kwa nchi, sio kwa nchi. Mama Hadija, ungekuwa wewe mstaarabu ungeacha.
Mbona hamna mtu humu ndani?
Mbona karudia tena?
Humu ndani hamna hata mtu.
Unabisha?
Hamna mtu.
Mimi wa kunibishia wewe? Sijai kuongea umbea usiokuwa na dosari.
Ehe, nawaelekeza. Nawaelekeza hamna mtu humu ndani.
Mama Hadija, sijai kuwa na umbea usiokuwa na dosari. Twende.
Jamani, hamna mtu.
Ah ah.
Mbona mko hivyo lakini?
Wewe usiniambie hivyo mimi.
Njooni muone. Huo si ndio ubao ulokuleta humu ndani.
Ndio ndio huo. Na mimi nafanya kazi yangu kuleta umbea. Mchungaji acha kufanya maombi yake. Ndio umbea nitaumaanisha. Kaka alipiga magoti kama hivi siku hivi. Leo tena unamuelewa ukaka? Huyu nao utasema shetani gani nilomvaa yeye jamani, saidieni mimi jamani, Mama Salama nakufa. Maana nafa na umbea umenichosha.
Ni mama wewe, yaani mama wewe.
Hapo imekuwaje sasa?
Hapa mchungaji leo maombi haya tena, haya ni maombi yao. Wana maombi hawa ya kukaa hivi uchi.
Mama Hadija? Mama Hadija, mambo vipi?
Maombi haya, maombi wako live wenyewe wanaomba. Ona wanavyohaha kama wamekamatwa uchawi. Jamani.
Mama Salama huyo
Mama Salama, Mungu niweke mie niwanyoshe.
anajificha kwenye feni Mama Salama huyo.
Ah, feni tulisogeza, nasogezeka hivi. Kama asikia joto leo atasikia baridi.
Ni umbea tu.
Yaani mimi leo Mama Hadija mpaka ukae sawa. Na sio wewe tu. Hii ni kwa wanawake wote wenye tabia chafu za kutembea na watumishi wa Mungu. Mnawashawishi hao wametumwa kunani kondoo. Huyu alisema siku ile shetani kampitia. Ah, leo atamsingizia nani? Shetani alipita siku moja maana injia.
Sasa atafugaje kondoo kila siku yeye asile nyama? Atakula nyama gani?
Haya, kondoo na nyama why because kwa mfano.
Mama Hadija, nafanya nini huku ndani?
Jamani mimi sina mengi. Hilo nishawaachia sakata lenu, mtajijua wenyewe. Mimi ndo naondoka kama ifuatavyo.
Unaondoka?
Nitaka ndani kwa watu mwisho nije kupewa nani uwizi.
Huyo muone Mama Salama.
Mimi nataka mambo.
Mama Hadija, kwa unafuta jasho.
Unajua mimi mnanizalisha sana yani. Kwa mimi nisio na starehe jamani,
Kwani maombi tena ni starehe?
Maombi ni starehe mojawapo, ndio maana akawekwa ni sehemu maalumu.
I say.
Tumeona maombi ya usiku watu wanazoa amani, basi haya mchana.
Pastor Jacob, Pastor Jacob, shikamoo. Shalom, shalom. Mama Hadija, naona mpaka glasi za maji hapo. Vipi kwamba kazi ilikuwa ngumu sana? Mlikuwa mkifanya maombi? Hebu tuambie ni maombi gani haya?
Kufuatiliwa sipendi. Kufuatiliwa sipendi sana.
Mama Hadija.
Yaani hii mara ya pili jamani, sina raha.
I see.
Basi lile limeisha, kumbe kuna lingine bado watu mnafuatilia.
I see. Sasa ndio Mama Hadija, imekuwa kwaje? Kameramani wangu, si unakumbuka hii tukio lishawahi kufanyika hili?
Ya, hii ni mara ya pili sasa. Tukio limetokea mara ya kwanza tukajua hii issue itakuwa imeisha, lakini leo mara ya pili sasa. Hili sasa ni zaidi ya fumanizi. Mama Hadija, vipi lakini? Mchungaji, habari yako bana? Naona leo mchungaji bana umekuja kiujana zaidi, maana kuanzia mavazi uliyovaa nikiangalia Ni vigumu kuamini kwamba huyu ni mchungaji. Sijajua kama Mama Hadija aliamua kubadilisha na kukwambia bana, ukitaka kuja hapa njoo hivi ili watu wasijue kuwa wewe ni mchungaji, lakini kwa bahati mbaya wamekufuma bana. Vipi lakini mchungaji? Poleni, poleni sana. Mama Hadija. Mama Hadija vipi? Bana mtazamaji, hawa ni Mama Hadija na mchungaji. Ni mara ya pili, mara ya kwanza walifumaniwa katika mazingira kama haya haya, lakini mara ya pili leo na sisi tumeamua kuitwa tuje tushuhudie tukio kama hili. Ili hali Mama Hadija alikiri kuwa ameacha na mchungaji pia alikiri kuwa ni shetani aliingilia kati. Sasa hatujajua shetani gani anaingilia kati mara mbili zote, lakini leo tukasema hapana, lazima tukusogezee karibu hizi habari tena. Mama Hadija, hii ni mara ya pili, kulikoni? Ni mmenogewa au hii inamaanisha nini?
Ni maombi tu, nilikuwa naumwa.
Ulikuwa unaumwa? Ulikuwa unaumwa nini Mama Hadija?
Homa homa tu.
Homa. Kwa hiyo mchungaji amekuja kuombea. Lakini Mama Hadija, mbona mazingira mliopo sio ya kuonesha kuwa hapa kuna maombi yalikuwa yanafanyika?
Mmeona nini labda kondomu au?
Ulivovaa.
Joto, sasa hivi kuna joto, jua limekuwa kali.
Lakini sisi mbona tumo ndani na hatusikii hilo joto ambalo wewe unahisi kwamba kuna joto kiasi hicho? Mama Hadija,
Ni joto tu.
umepata wapi ujasiri wa kuvaa hivyo mbele ya mchungaji?
Joto, mchungaji mwenyewe ana maombi yake binafsi.
Lakini mbona mlikuwa katika hali fulani hivi ya kushangaa sana, hali fulani hivi ya sintofahamu, ukimwona hata mchungaji akiwa bado ana hali ambayo sio nzuri. Kwa nini msio wa kweli tu ikajulikana kuwa mko katika mahusiano?
Ni mpenzi wangu, kwani msiniache na mahusiano yangu? Ni mpenzi wangu, kwani nikatae? Maana nimeficha ficha, mwisho wa siku sasa ni mpenzi wangu. Ila kwa vile yeye ana mke wake ndio maana naona hii ni hatari. Mama Salama anavyofanya sio vizuri. Mimi sijapenda wala nini.
Kumbe ni wapenzi. Kwa hiyo Mama Salama anakosea kuwaingilia.
Kwani tuingilie hii nchi ya amani? Kwa nini? Kwa mimi sio na mahusiano na mtu.
Lakini lengo la Mama Salama sio baya, ni kunyoosha mtaa, ni watu mrekebike.
Kwa hata kunyosha mtaa, kwa mtu akiwa na mpenzi wake.
Kwa hiyo ase, na kwa nini hiyo maombi msiyafanye muda mwingine, mmeamua kuyafanya muda huu?
Tuliyafanya usiku tukawa tunafuatiliwa kama hivi. Tukaona bora tuyafanye mchana. Sasa maombi ya mchana hao yanawakera. Yanawakera kitu gani? Lakini jamani mimi ananizalilisha. Na naumia. Kwa nini mimi sina na mahusiano? Mimi nimekuwa mtu aina gani?
Lakini mama, unakumbuka Mama Salama alishawahi kusema kwamba unaenda kanisani una lako jambo, kumbe ndio hili.
Hata kama sasa kwa hiyo mimi sina hamu au?
Ah, kwa hiyo hichi ndicho ambacho unakwenda kukifanya sasa ukionekana umefika katika level hiyo. Mbona unalia? Usilie. Usilie mama.
Mama Hadija.
Nadhalilika sana.
Mama Hadija, pole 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 sana, pole sana. Mama Hadija. Mama Hadija, lawama zako unamtupia nani?
Yote ni Mama Salama. Ingekuwa sio yeye, ina maana nyie msingekuja. Kwa nini kila siku mimi kwenye media nisiwe na mahusiano mimi? Nisiwe na mahusiano? Haya, nimetaka nimalizane na mchungaji, tunafanya maombi. Pia inamkera, inamuuma. Anataka nini sasa hivi?
Swali la kizushi Mama Hadija, utatusamehe kwa haya maswali tutakao kuuliza.
Anachokitaka.
Swali namba 1, Mama Hadija, umri wako wewe na huyu mchungaji unaendana?
Hata uendani.
Kwa nini sasa imekuwa hivi?
Kwa na umri ni namba tu. Mapenzi yanapokuwepo haina hata haja ya umri.
Kwa hiyo unaona ni sawa kudeti na kijana mdogo kama huyu akiwa na ndoto ya kutumikia watumishi wa Bwana?
Kawaida tu, mbona watu wengine wanaoa watu wana umri wao mkubwa afu wao
Aya, vipi mipango yako kwake sasa? Upo kumtumia au ndo hivi tena?
Sasa kanisani hairuhusiwi ndoa mbili.
Mfalme Suleiman alikuwa na wanawake wangapi?
Achana na Mfalme Suleimani.
Basi malengo yako yapo vipi? Kutumiana kama hivi mnavyotumiana?
Itafahamika huko mbele jamani. Msiturekodi basi tuache.
Mama Hadija, ninaelewa humu hiki katika
Jamani, msiturekodi basi mpaka mtuzalilishe hivi mnakutushuti. Wenyewe
Taulo hilo kabisa hilo, taulo hilo.
mtumishi. Msiturekodi jamani, msiturekodi lakini mbona mnanizalilisha hivi jamani?
Amna.
Msiturekodi lakini jamani. Jamani sina raha mimi.
mtusamee Mama Hadija.
Sawa, mtusamehe.
Na mtazamaji, haya ndiyo yanayoendelea humu ndani, na hili ni fumanizi la pili. Mama Hadija baada ya kufumaniwa pale awali akiwa na mchungaji alikiri kuwa ameacha, Lakini leo tena kafumaniwa na mchungaji huyo huyo, na mchungaji mwenyewe alikiri kuwa ameacha, lakini kwa bahati mbaya bana kumbe wamenogewa. Lakini mtatusamee Mama Hadija. Mtazamaji, humu ndimo wanamoishi Mama Hadija yeye na mwanaye, lakini kwa bahati mbaya ameamua kufanya humu humu katika hiki chumba yeye na mchungaji. Bana, hivi ndivyo unavyojionea hali halisi ilivyo.